Wa kiti cha useneta kaunti ya Elgeyo Marakwet akimbwaga Tim Kipchumba na Jerotich Sei waliochukua nafasi ya pili na tatu mtawalia. Katika eneo bunge la Kandara, Chege Njuguna aliibuka mshindi na atakuwa akichukua nafasi ya waziri wa maji Alice Wahome. Brian Amwai na taarifa zaidi za uchaguzi huu mdogo.
Mwaniaji wa chama cha UDA kaunti ya Elgeyo Marakwet William Kisang ametajwa mshindi kwa kujipatia kura 41,378 katika uchaguzi mdogo uliofanyika siku ya Alhamisi.
Kisang William Kipkemoi, having garnered the highest number of votes, 41,378, is hereby duly elected as the Senator for Elgeyo Marakwet County.
Kisang aliwabwaga waaniaji wengine wanne. Tim Kipchumba wa PPD aliibuka wa pili na kura 38,151, Jerotich Sei wa Safina, Timothy Tanui wa chama cha New Democrats na wawaniaji huru Andrew Mengich na Kelvin Kemboi.
He has done it. So one, I want to take this opportunity to say, thank the Lord for the victory. The victory is not ours. It is for the Lord. Secondly, I want to thank all of you, the campaign team, the great people of Elgeyo Marakwet County, for peaceful campaigns, peaceful elections. We've been acknowledged by the team that the rest of the country should emulate what we've done. There was no fracas at all. We went about our business without abusing one another. And I believe this next 4.5 years, because I'm remaining with 4.5 years, I will deliver, I'll work for you, I will unify the county.
Kisang sasa atachukua usukani kutoka kwa waziri wa barabara Kipchumba Murkomen aliyechaguliwa kama seneta mwaka jana Agosti. Katika eneo bunge la Kandara, Chege Njuguna aliibuka mshindi na sasa atachukua usukani kutoka kwa waziri wa maji Alice Wahome. Katika kinyang'anyiro cha ubunge Garissa mjini, Dekow Mohamed aliibuka mshindi akibwaga wapinzani wake na sasa atachukua nafasi aliyekuwa mbunge wa Garissa mjini Aden Duale ambaye sasa ni waziri wa ulinzi. Katika kisiwa cha Lamu, Atwa Mohamed aliibuka mshindi katika uchaguzi huo. Kiti hicho kilibaki wazi baada ya aliyekuwa wakilishi wa Adi kuchaguliwa kama spika wa kaunti ya Lamu. Shughuli ya upigaji kura ilikamilika hapo jana, idadi ndogo ya wapiga kura ikiripotiwa maeneo yote. Katika uchaguzi huo mdogo, chama cha UDA kimejinyakulia viti vitatu huku ODM ikichukua kiti cha wakilishi wadi cha Shella. Brian Amwai, LookUP TV.
Naam.